Ikiwa una shaka kwamba mashia ni makafiri, maana waislamu wengine wana shaka, waislamu wengine pengine wengi wana shaka, kuja ukisikia mashia kafiri, astaghfirullah, maneno gani wewe sasa wasema bwana? Wewe maneno gani? Wewe mche Mungu bwana. Mashia itakuwaje kama mtu anatamka shahada? Anatamka shahada sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, utasemaje kwamba ni kafiri? Sasa ikiwa utasema kwamba si kafiri, basi wewe unaisema maneno haya, wewe kwa mashia wewe ni kafiri, kwa sababu wewe waamini kwamba wampenda Umar na wampenda Abu Bakar as-Siddiq, na Al-Majlisi akwambia hawa wawili ni makafiri na awapendaye pia yeye ni kafiri. Sasa wewe una shaka, yeye hana shaka. Al-Majlisi hana shaka kabisa, akupa wazi wazi, hii hapa chukua. Kwa hivyo malizia katika kuonesha akida ya uovu na upotofu ya hawa wanaojiita Shia, Shi'atu Ali, kwa Waislamu ambao hawafahamu, pengine hawajawahi kusikia maneno haya wala kuambiwa, wajue msimamo wao na akida yao juu ya hawa masahaba, hasa Abu Bakar radhiallahu anhu wa Umar. Ndipo muelewe kwa nini tulitoka naye Abu Bakar huyu kutoka mbali. Msione muone kwamba maneno haya hayakuwa ni mchezo wala hayakuwa ni maneno sahali. Tumetoka nayo mbali kwa sababu za msingi na kwa malengo makubwa, ili mwisho mnaposikia sasa maneno haya nyinyi wenyewe sasa mtakaa hukumu ya watu hawa ni hukumu gani, watu ambao Allah amezungumza juu yao kadha wa kadha wa kadha, na Mtume alayhi wasalam amesema juu yao kadha wa kadha wa kadha. Leo wanazungumza maneno kama haya. Tumesikia maneno ya huyu al-Majlisi, mmoja katika wapotofu wakubwa katika hii dini wanaoita Ashia. Amesema kule nyuma, tumesoma maneno yake katika hiyo kiko kitabu cha Haqqul Yaqin, na tukasoma kadhalika kule tumesoma akida yao kwamba yatabarrauna, wanajiweka mbali, wanajiepusha katika akida yao. Yani akida ya Shia haiwezi kusimama mpaka ufanye baraa, ujiepushe na Abu Bakari na Umar. Mbele hapa tukaja tukaona sasa akida yao kuhusu imani ya Abu Bakar na Umar kwamba ni kafiri moja kwa moja. Huyo huyo Majlisi bado, huyo huyo Majlisi akasema wazi wazi, ameulizwa hawa watu wawili unasemaje? Akasema kafirani wa kafirun man ahabbahum. Maneno haya yamenukuliwa, inajulikana katika vitabu vao, kitabu cha Biharul Anwar, katika vitabu vya Mashia hivyo vikubwa, Biharu al-Anwar juzu 69 kurasa 139. Mbele mwingine naye akasema Al-Kulaini katika Al-Kafi akasema kwamba alipokuja kufasiri zile aya zinazosema Allah Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala alladhina kafaru rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfali. Haya maneno watayasema makafiri siku ya kiyama, watamwambia Mola wao, ewe Mola wetu, tuoneshe katika wanadamu na katika majini wale waliokuwa wakitupoteza, wale waliotupeleka njia mbaya, tuoneshe Mola wetu, ambao leo wametufanya sisi tukafika hapa ambao tumefika katika naru jahannam, wal iyad billah. Tuoneshe ambao adallana, wale waliotupoteza katika wanadamu na katika majini, tuoneshe. Naj'alhuma tahta aqdamina, leo tutawakanyaga kwa miguu yetu. Yakuna min al-asfalin, ili wawe watu watoevu kabisa wa chini. Tuoneshe ya Rabbi. Haya maombi watayaomba, watamrequest, watawarequest Mola wao Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama, wale watu waliopotea, makafiri hao, iyadhan billah, makafiri ambao ambaye anapata fursa ya kuisoma Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia katika Qur'ani akiwa yuko duniani bado, hawa watu waliokupoteza wakanyage kuanzia sasa duniani, usingoje siku ya kiyama. Maadamu ushawajua duniani, watafute, Ij'alhuma tahta aqdamik liyakuna min al-asfalin wa yakuna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-akbar. Lakini ajabu ni kwamba a'radu an dhikrillah, watakwenda kuona haki na watajua ukweli siku ya kiyama. Yandamuna hina la yanfa'u an-nadam, watajuta siku ambayo haifai tena majuto, wala ta hina manas. Sasa huyo Al-Kulaini alipofasiri maneno haya katika tafsiri yake akasema hawa waliokusudiwa hapa arina alladhaini adallana minal jinni wal insi, akasema minal jinni ni Umar wa minal insi Abu Bakr Siddiq. Tafsiri yake ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua namna atakavyokwenda kuwalipa watu hao. Eti waliokuja kupoteza watu siku ya kiyama ndio hawa wawili, Abu Bakar na Umar. A'udhu billah. Subhanaka ya Rabb. Hawa ndio wale mashia ambao leo kuna baadhi ya Waislamu wanatafuta njia za kuleta ukuruba nao tuwe nao pamoja. Akwambia hawa mashia bwana kama sisi tu bwana, hawa Waislamu tu kama sisi, khilafu sisi na wao ni za kawaida, na khilafu haziishi. Khilafu zikaisha, haziishi khilafu, haziishi khilafu. Tangu aumbe Allah subhanahu wa ta'ala kumba dunia kuna khilafu mpaka leo. Sasa kuna watu ambao wanatafuta at-taqarub. Hao ndio watu wa kutafuta taqarub, watu ambao wanawakufurisha Umar na Abu Bakar radhiyallahu anhuma, na wanamkufurisha yule anayewapenda. Wewe unasema hebu njooni jamani, tutafute ukuruba sisi na wao tuwe karibu, tutafute njia za sisi tuwe karibu na hawa jamaa ili tupate unity, umoja. Umoja gani? Umoja wa kutoka wapi? Unity ya aina gani? Kuna unity ambayo inamghadhibisha Allah jalla jalalu, unity inayomkasirisha Allah na mtume wake subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Hadhi hiya alwahda, hii ndio unity ambayo leo baadhi ya Waislamu wanaipigia debe na wanaiimba na wanaipigia makelele, wanai advertise, kunafanya paka makongamano, waletwe Waislamu waje wakae kikao kimoja na mashia wawe pamoja, kwa sababu hawa watu wanaamini dini moja na Mola wao ni moja wanavyosema wao, na mtume wao ni moja wanavyosema wao kweli. Lakini yaliyomo katika dini hizi ni makubwa makubwa sana. Leo kunatoka baadhi ya mashehe, si kawaida kutaja, lakini hapa kwa sababu ya hatari ya maneno haya ni vizuri yatajwe na umuhimu yatajwe kwa sababu ya ile athari ya zile kasumba na sumu. Wanatoka baadhi ya mashehe kutoka katika vyuo vikubwa vinavyoheshimika, chuo kikubwa kama chuo cha Al-Azhar Al-Sharif, asimame shekhe anazungumza kwa jina la chuo hiki, aseme kwamba kuna ukuruba, kunaweza kuleta ukuruba na usuhuba na ukarina kuwa watu hawa wawe pamoja, kwa sababu hakuna ikhtilafu kubwa sana baina hawa na hawa. Sasa aidha tu huyo aidha hafahamu Shia wana itikadi gani, na kwamba mashia wenyewe itikadi yao wanamwambia huyu anayezungumza maneno haya kwamba yeye ni kafiri bila yeye kujua, au labda akili yake ile alionayo na elimu yake imechukuliwa ikatiwa katika mifuko ya mashia. Huko mbele sina haja ya kuzungumza zaidi, wale walio na akili washaelewa. Kwa hivyo kuna hatari kubwa, hatari Kubwa, wala hakuna njia yoyote fikra hizi mbili zinaweza zikakutana. Manhaji ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba wake, na ambayo ndiyo manhaji ya ahli sunna wal jamaa, manhaji ya salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhi, na manhaji hii nyingine na barabara hii nyingine haziwezi kukutana kabisa, hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Sasa usije wewe pengine fahamu yako ikakataa, ukaona maneno haya labda ni makali mno, maneno haya ni mazito, mbona huyu kunazungumzwa maneno makali hapa, mbona hapa kunazungumzwa maneno makali? Tuelewane vizuri Waislamu, hata ukitaka wewe kujaribu kuwa karibu vipi na hawa jamaa, wao wanakukataa vibaya vibaya sana, wewe hata ukajaribu. Sasa ile ukaribu ambao wanaozungumza wao ni ile itikadi yao ya kuamini kwamba wanaweza wakawadanganya watu kwa ajili ya maslahi. Wanao itikadi hiyo wao. Sina haja kuingia huko mbali. Lakini kwa ufupi kabisa kumaliza maneno haya ya ikhwan, hawa jamaa umefika ubaya wao na uovu wao na upotofu kiasi kwamba mpaka wametengeneza dua ambazo zinasomwa baada ya kila swala. Dua hizi ni dua za laana. Zinasoma dua hizi ambazo katika itikadi yao ni katika miongoni mwa mustahabbat, mambo yanayopendeza, fi duburi kulli salawat, katika mwisho wa kila swala unasoma dua hizi. Mmoja katika mashehe wao wakubwa kwa jina la Tabrusi aliyetunga kitabu cha Mustadrak al-Wasail, ndani ya kitabu hiki akaweka mlango ambao mlango wenyewe anwani yake babu istihbab, mlango ambao unaeleza kwamba kunapendekezwa ni vizuri la'an ba'd la'an an-nasi bi asma'ihim, kuwalani watu kwa majina yao baada ya swala, katika kitabu cha Mustadrak al-Wasail cha Mashia kikubwa hicho. Sasa baada ya swala wanaamini kwamba kuna dua maalum unaisoma, tena ni mustahab. Baada ya kila swala wakimaliza swala wanasoma dua. Dua inasemaje? Dua ya kulani. Allahumma. Kuna dua nyingine ambayo wameitunga inaitwa dua sanamai Quraish, dua ya masanamu wawili wa Quraishi. Imamu wao ambaye wao wanamwamini kwamba ni imam, kwetu sisi ni khalifa, tunasema khalifatu Ali radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillah. Wao wanasema ndiye imamu wa kwanza. Sawa, tumeamini kwamba ni imam. Huyu imam ambaye mnaamini kwamba ni imam, mbona hamumfuati? Kwa sababu ametamka yeye kwa maneno yake, kama fi hilyatil awliya tumesoma kitabu cha Abu Naim al-Asbahani aliposema kumtaja Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma akhawai Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa waziraihi wa sahibaihi wa sayyidai Quraish. Wao wakachukua hili neno sayyidai Quraish wakalibadilisha wakalifanya sanamai Quraish, masanamu wawili wa Quraish. Sasa wanadua wanasema Allahumma al'an sanamai Quraish, ewe Mola walani masanamu wawili wa Quraish, bi'adadi kulli ayatin harrafuha, kwa idadi ya kila aya walioibadilisha, wa kulli sunnatin tarakuha, na kila sunna walioiacha, wa kulli, kila kitu wakataja hapo laana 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 laana. Wakimaliza hapo halafu wanasema wa muhibbihim, na walani pia wanaowapenda, na walani pia wanaowapenda, wanaowapenda Abu Bakar na Umar pia walani ya Mola. Dua hiyo dua. Kisha wanasema wote hawa sasa Abu Bakar na Umar na wale wanaowapenda, wa atba'ihim, na wafuasi wao, wa ashya'ihim, na wale wanaowatetea, wote walani. Kisha ukisha walani, Allahumma, ewe Mola, adhibhum, waadhibu hawa, adhaban, adhabu ambayo yastaghithu minhu ahlun nar, adhabu ambayo wataomba watu wa motoni waondolewe adhabu hiyo, namna ilivyo kali. Waadhibu hawa wote. Wewe unapoamini kwamba bado mashia ni Waislamu, basi ujue kwamba kila swala wakiswali wanakuombea uadhibiwe, na wanakulani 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 katika kila swala. Wanamaliza dua yao kwa kusema Allahumma al'anhum jami'an, Allahumma al'anhum jami'an. Dua ziko katika vitabu vyao. Hii ndio akida ya Shia na huu ndio msimamo wa Mashia. Kwa hivyo tahadhari, na ni tahadhari kubwa kwa Waislamu ambao wanadhani ya kwamba kuna barabara fulani ambayo anaweza Muislamu akaja akakutana na Mshia, wakakaa katika kikao kimoja, wakazungumza wote kwa ulimi mmoja wa dini. Iko ni kikao cha shetani, hicho ni kikao cha Ibilisi amekileta. Maana humo ndani kutakuwa ni upotofu na kutakuwa ni uovu. Hakuna uhusiano wa aina yoyote na Mashia, hamna. Na ukweli ndio huu uko wazi. Hatukusema tu maneno hivi hivi, tulisoma maneno katika marejeo yao. Ukiachukua ya maneno ukimpelekea mshia ataruka, atakwambia hatusemi hivyo. Ujue hiyo pia nayo ni dini. Hiyo pia ni dini, kukanusha, kusema urongo na kukataa. Na anaweza kusimama mbele ya hadhara ya watu akasema sisi tunawaheshimu na tunawapa taadhima. Hawezi kutumia neno tunawapenda, hawawezi. Sisi tunawaheshimu. Yuko mshia mmoja kule Tanzania nimemsikia akisema sisi tunawaheshimu Abu Bakar na Umar kwa sababu alikuwa katika mjumuiko wamekaa watu wafuasi wengi ni Ahli Sunna. Sasa katika kule kuonesha kwamba wao si watu wabaya, wanatumia hii dini ya akida hii ya kwamba unaweza ukaficha baadhi ya mambo ukatangaza kulingana na vile ile situation vile ilivyo. Ukiwa kuna pahali kumejaa wafuasi wa sunna, basi wewe wachukue watie kwenye, waambie sisi tunawaheshimu. Hawezi kutumia tunawapenda. Tunawaheshimu Abu Bakar na tunamheshimu Umar al-Khattab bin al-Khattab na Uthman, hawa tunawaheshimu sisi na tunajua sisi manzila yao. Ni maneno ambayo ukiyachunguza ni maneno ambayo wanatumia busara ndani yake. Hakuna ambaye alikwambia hujui manzila yake, unaijua. Wala tatizo sio hapo. Tatizo sio kujua na kutojua manzila, kujua na kutojua heshima, sio hilo tatizo. Tatizo ni kuamini na kuwafuata na kuwa na akida ya kwamba hawa ni vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. As'alullah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi an yuthabbitana ala al-aqidati as-sahiha, ala aqidati as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atuthibitishe katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida ya salaf as-salih. Hii thabat tunamwomba Allah azza wa jalla tudumishe nayo na atufishe nayo, na atufishe tukiwa na imani ya kumpenda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na kumpenda Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na sahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii ndio aqida ambayo tunamwomba Allah jalla jalaluhu atufufue yawm al-qiyama tukikutana na mtume wetu alayhi salatu wasalam tukiwa na aqida hii. Na hii thabati tuiombe kila wakati, ayu alikhwa, kila wakati tuiombe, kwa sababu kuna waislamu wengi na wengi ambao kila leo wanatolewa katika barabara ya sawa, kila leo wanavutwa katika barabara ile ya upotofu, wanakwenda kujazwa maneno yasiyo sawa, maneno ya upotofu, na wanatolewa katika manhaj ya iliyo ya sawa, wanapotoshwa. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu saa zote amuombe Allah jalla jalalu, Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ya rabbal alamin.